Wa kam min zawjin, na ni waume wangapi, lam yaud yutiqu albaqaa fi baitihi, hawezi kubaki ndani ya nyumba yake, bal yabqa ba'idan anhu, bali anabaki mbali na nyumba yake. Yakhruju minhu sabahan wa zawjatuhu naimatu, anatoka asubuhi ikiwa amemwacha mke wake amelala. Wayaudu masaan wa hiya kadhalik, na anarudi kipindi cha jioni hali ya kuwa mke wake amelala. Asubuhi akiondoka anarauka, anamwacha mke wake ikiwa bado yupo kwenye kitanda hajaamka, na akirudi jioni pia anakuja kipindi ambacho anajua sasa hivi bila shaka mke wangu amelala. Wasababu dhulmuha lahu, na yote hii sababu ni yule mwanamke kwenda kumdhulumu yule mume wake. Na haya tunayaona ni mifano ambayo ipo hai. Wakati mmoja nikiwa masomoni, kipindi cha saa 4 saa 5 usiku, tunawakuta wazee mvi zimejaa vichwani, wanacheza dumna au wanacheza lile draft. Sisi ni vijana ambao tunatarajia kuoa wakati wa baadaye, tukataka kujua kwa nini hawa wazee mpaka sasa mida ya saa 4 saa 5 wapo nje na familia zao zipo kwenye majumba yao. Baada ya kuwauliza wale wazee, walisema kuweni muyaone, kuweni muyaone. Ina maana ya kwamba katika ndoa na katika maisha ya ndoa kuna matatizo na kuna balaa, japokuwa kuna raha yake. Na ndiyo maana inafikia mahala mwanamume kuikwepa na kuikimbia ile balaa ya mke wake, anarauka asubuhi mapema, anamwacha mke wake amelala, huyo anakwenda kwenye mihangaiko yake. Anaotea kipindi cha jioni saa 3, saa 4, saa 5, anakwenda kuwagongea watoto wake kwenye madirisha, akijua bila shaka sasa hivi mke wangu amelala, sitosumbuka na maswali mengi wala sitoambiwa mashtaka mengi ndani ya nyumba.